Mara ya mwisho tulikutana katika tukio lile la shughuli ya chuo kule cha sheria, na leo mara ya pili sasa huko ndani ya Dar es Salaam. Labda nini kimekuleta leo hii?
Ni kweli kabisa kwamba tulikutana wakati ule. Wakati ule tulipokuja, Eric alikuwa katika law school na alikuwa amemaliza masomo yake, pamoja na kwamba anaendelea na masomo yake katika masters program. Tukio lililotuleta lilikuwa ni wakati alipokuwa anahitimu. Kwa kama familia, ndugu zake wale na sisi wazazi tulijumuika kwa ajili ya kwenda kusherehekea jambo lile. Lakini baada ya pale alikuja akatutamkia tena kwamba amempata mwenzi wake ambaye wamekubaliana kwamba wafunge ndoa, na huyu ni Rose Emmanuel Kalobelo. Na sisi tukaona jambo zuri tu, wala hatukuwa na tatizo. Kwa hiyo tuliposikia amesema vile, tulikutana na wazazi wa upande wa pili, na bahati nzuri naye baba mkwe mtarajiwa ni mtumishi katika serikali na tumekuwa naye. Kwa hiyo tukabaki tu tukaona ni surprise, tunashangaa haya mambo yanatoka wapi. And then basi ndipo tukaanza sasa kuweka mambo kwa mazingira ya kwetu na mila za kwetu, na zaidi yale mambo ambayo tuliona kwamba yanamtukuza Mungu tukaanza kuyaingiza katika jambo hili, na tukapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wenzetu wa upande wa pili. Yaani kama mlivyoona leo sherehe ya leo ambao ndio wanamwaga binti yao ambaye anatarajiwa sasa kwamba atafunga ndoa na kijana wetu wa kwanza. Wametukaribisha vizuri, tumekula, tumekunywa, na hata wakati tulipokutana mara ya mwisho kwa ajili ya kuliweka jambo hili bayana, mazungumzo yalikuwa ni mazuri, yani yanafurahisha tu, unajisikia raha moyoni kwamba unamshukuru Mungu kwamba tunaiona mikono ya Mungu ikitembea juu ya familia yetu. Kwa hiyo leo ndio tukakaribishwa hapa. Tumekaribishwa hapa kwa sababu wao waliona kwamba ni vizuri wakamwaga binti yao. Sasa binti yao hawezi kuagwa, wale ambao kula na kuhamia hawapo, ndio tukaitwa tukaambiwa tuje na sisi, tukaita marafiki, ndugu na jamaa walioko karibu, hasa hasa kwa upande wa Dar es Salaam, kwa sababu tulikubaliana kwamba jambo hili lifanyike Dar es Salaam. Kwa hiyo ikatuleta hapa na tumekuja hapa. Lakini wakati huo ili na sisi kujenga sasa urafiki wa karibu kwa ajili ya kukamilisha jambo lenyewe ambalo litafanyika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ni hayo, kwa hiyo ni siku ya furaha. Ni siku wakati tukifikiria Eric alivyokuwa mdogo, tulivyokuwa tunambeba, na leo anatuambia kwamba amefika mahali amempata mwenzi wake. Ni jambo ambalo linafurahisha, unasikia, na hili ni jambo ambalo lina mkono wa Mungu. Utakumbuka katika Kana ya Galilaya kule Bwana Yesu alianza kuonyesha muujiza wake wa kwanza katika ndoa. Unaona, I don't know kwamba ni nini hasa alichokiona kikubwa katika ndoa, lakini muujiza wa kwanza ambao ulionyeshwa na Bwana Yesu huko katika ndoa. Kwa sasa hapa tunafanya maandalizi ya hilo jambo, unaona, na sisi ili uweze kuwa na jambo kama hili tufanye kazi nzuri. Na kwa kweli tunampongeza sana kijana wetu, na wakati huo tunampongeza mke wake mtarajiwa na wazazi na sisi wote tunapongezana, na nyinyi tunafurahi kwamba mmekuja, tunamshukuru Mungu.
Sasa Mheshimiwa RC, unaenda kuwa baba mkwe mtarajiwa. Pengine Watanzania wanaweza kujiuliza, huu ni mtoto wako wangapi kumuozesha ama ni wa kwanza?
Huyu ni wa kwanza, yule mwingine alikuwa dada, yule aliolewa. Yaani kwa maana kwamba sasa tunampata mwali nyumbani ni huyu wa kwanza. Kwa hiyo ni kweli kwamba tunakwenda kuwa baba mkwe mtarajiwa, lakini nadhani ni tayari sasa. Hiyo hapo ameshagwa, tumekabidhiwa pale na masanduku tumetoa. Kwa hiyo tunafurahi, tunaona ni jambo la kumtukuza Mungu, tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu na tunawaombea kila laheri. Nadhani tutasema mengi wakati atakapokuwa ameoa. Sasa hivi hapa ni kimuemue tu hiki cha kwamba tunafurahia jambo limekuwa zuri, tumefurahi na tunamshukuru Mungu sana, na sifa na utukufu vikamrudie Mwenyezi Mungu peke yake.
Na labda pengine ukiwa kama mzazi, tumeshuhudia ndoa nyingi zinafungwa baada ya mwaka, miaka kadhaa, tayari watu wanaingia katika mtafaruku, inapelekea pengine hata kuanza kugombana. Kwako ukiwa kama mzazi, wito gani ambao umetoa kwa kijana wako ambaye unamuozesha na hata huyo anayeolewa pia?
Ni hivi, maisha haya mapya ambayo tunaona yanatokea sasa hivi, kwanza mtakuwa mmeangaliana. Unajua kwa kawaida wakati mnapokuwa mnafunga ndoa, na nyinyi vijana mnaelewa zaidi kuliko sisi. Mara nyingi sana zile kala za kweli kweli kabisa zile zinazohusu huzionyeshi. Sasa baadaye zinakuja kuonekana. Lakini hawa Nilikuwa namuuliza Eric, hivi mmechukua muda gani? Muda ni mrefu kidogo. Kwa hiyo nina hakika kwamba hilo unalofikiria halitawatokea kwa sababu wamekutana kutoka huko shuleni, wamekuwa wote wanaangaliana na wamefika mahali sasa wamekuwa watu wazima, wanaona wafanye hivyo. Mimi matumaini yangu ni kwamba hatuoni kwamba watakuwa na tatizo hilo, na tutamwomba Mungu sana lisitokee. Lakini labda sasa kujibu swala lenyewe kwamba ni kwa nini inakuwa namna hiyo. Wakati mwingine watu wanakutana tu, wanachukuana tu, wanapelekana, alafu baadaye unakuta kwamba kuna matatizo yanatokea. Na moja ni swala zima la kwamba ndoa inaleta majukumu mapya. Kuna swala la kuangalia watoto wakizaliwa, kuna swala la kula chakula kizuri, kuna swala la kuvaa vizuri, kuna swala la kujenga nyumba nzuri, na kuna swala la kuhakikisha kwamba unapata huduma muhimu za elimu na nini, kama tunavyozungumza katika serikali. Na jukumu hilo ni jukumu kubwa. Sasa kama baba akitoka akafika mahali akajisahau na mama akajisahau, akaona akaacha kuona kwamba sasa kipaumbele kitakuwa ni swala la kulinda maslahi ya familia, basi kule kutakuwa na matatizo. Na mara nyingi sana, kwa sababu ni jambo jipya linazaliwa na majukumu hapa nimeyaeleza hapa, kama hamtakuwa mnajitahidi, yani swala hapa ni kwamba hao lazima waanze kuenda kwenye dhana ile ya Mwalimu Nyerere ya kujitegemea. Unaelewa? Ni jambo muhimu, nisikize vizuri. Akishindwa kubeba haya majukumu, kwa sababu kama uchumi wenu utakuwa ni mzuri, baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, wote wanafanya kazi, maana yake ni kwamba watajenga uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo hapa juu watazungumza mambo ambayo yanabebwa na kitu hiki kilichoko hapa chini ambacho ni uchumi. Kwa hiyo wakishindwa kufanya hivyo, tayari kutaleta sasa mambo mengine mengi ambayo hata mengine siwezi kueleza, lakini hawa wanangu ambao wanaungana, mimi na hakika kwamba watakuwa wameliona hilo, na naamini kwamba ni watu wachapakazi, ni watu wa kuaminiana. Na mara nyingi sana katika la pili ambalo unaweza ukalisema ni swala la trust. So ndoa, neno la Mungu linasema na iheshimiwe na kila mtu. Sasa kuheshimiwa kwa ndoa maana yake ni kwamba kuna miko, kuna maadili ya ndoa, na naamini na tunaombea kwa Mungu kwamba watashika maadili yale na kuyasimamia kwa karibu. Lakini la tatu ni swala la kutokusikiliza sana mambo ya watu wengine. Hii habari ya kusikiliza mambo ya nje na nini alafu ukatumbukiza katika ndoa yenu kwamba huyu sijui alikuwa hivi, sijui alikuwa ni, mimi nadhani hilo halitusaidii sana. Issue ni kwamba sasa mmeungana, mmekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunategemea kwamba wataaminiana, wataheshimiana. Na kwa kweli nikiwaangalia tu hivi, I'm proud of them. Yaani nafurahia tu, nafurahi kabisa kuona kwamba wanaungana. Tutawaombea kwa Mungu. Sasa kubwa zaidi ni matumaini. Kwa hiyo nadhani haya makubwa matatu ndio maana naona kwamba mara nyingi sana vijana wamekuwa hajikiti. Sasa na mimi ni mzazi, nisije nikajifanya ni exceptional sana, alafu nikajifanya kama mimi haiwezi kunitokea, lakini mimi nayaweka yote mikononi mwa Mungu. Mungu anakuambia niite, nami nitakuitika, tena nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua. Hiyo ahadi, Mungu hasemi uongo. Kama Mungu hasemi uongo, basi wataishi. Unasema wa kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mimi nimeandika kabisa katika kadi yao ile tulipokuwa tunawapatia na nini, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Unaona, yani kila wakati unamweka Mungu mbele na kusimama na nini. Kwa hiyo nadhani tumeelewana.